Okay guys, hope mko poa kabisa, tena mko poa zaidi ya jana. Hii ni Danny Movie Recap na leo mzigo mezani ni Squid Game. Yeah, I think umenielewa vizuri kabisa. Hapo tumekusogezea Squid Game. Sasa kabla hata sijakusogezea mzigo mpya, yani season 2, acha kwanza nikukumbushe ile ambayo iliweza kujiri katika season 1 kuanzia episode ya kwanza mpaka episode ya 9, ili mradi uweze kunielewa vizuri kweli kweli. So kabla hata sijaendelea, nikukumbushe kwamba hii ni story ya kweli katika miaka ya 1970 iliweza kuwapia huko. Matajiri walikuwa wanafanya vitu fulani hivi kwa watu ambao hawana uwezo wa kifedha au kujihudumia. So hii ni game fulani hivi ambayo ni kila kitu ambacho nikiona humu ndani basi ni kitu ambacho kilishawahi kutokea kwenye historia. I don't know where, lakini kilishawahi kutokea kwenye historia. So nadhani Korea wao wameamua kufanya hiki kitu kuweza kuzurudisha kwamba historia iko hivi. So na kile kitu unachokisikia pia kina ukweli wake ndani yake. So let's go. Mzigo unaanzia kwa huyu jamaa hapa ambaye yeye ni single father, anaishi na mama pamoja na binti yake. Huyu jamaa alikuwa ni mtaalamu wa michezo ya kamari na alikuwa akitumia pesa nyingi sana kwa ajili hiyo. Siku moja alishinda kama shilingi 456,000 hivi. I think umenielewa, ni 456,000. Alifurahi sana na baada ya kuzitoa zile pesa aliamini kwamba binti yake atakuja kuishi maisha ya furaha. Lakini ghafla inaingia dosari. Watu waliokuwa wanamdai nao pia hawakuwa mbali na yeye. Alipokuwa anakimbia mara akavamiana na mwanadada fulani vi airport akiwa amechoka mno. Sasa Waswahili waliposema mbio za sakafuni huishia ukingoni, wala hakukosea, maana baada ya kula kichapo na kuporwa pesa zote na masaini mengi akasainishwa nini, anarudi nyumbani akiwa mnyonge, anaambiwa mke wake ataenda kuishi na mtoto wake kwa muda. Kwa hiyo yeye kwa upande wake akaona ni afadhali tu. Akiwa na mawazo mengi anakuja na mtu fulani hivi akiwa ameshika briefcase lenye pesa, lakini anampima kwa kadi fulani kama kadi tatu hivi. Kuna mchezo fulani akaomba wacheze, lakini aliposhindwa alipokea vichapo mpaka akaona ngoja nijaribu tena, akiamini kwamba atashinda tu. Lakini kabla jamaa hajaenda, mwamba alimpatia kadi fulani hivi. Usiku yupo na mama yake anamuelezea kuwa atasafiri kidogo. Baadaye jamaa akaamua kupiga simu kama jinsi ambavyo kwenye kadi ilikuwa inajieleza. Lakini baada ya kupiga simu akaanza kuulizwa kama yuko tayari na kama ndiyo basi atume usajili wake mapema. Mwamba akajibu kuwa yeye yuko tayari na akakubaliana na kila kitu. Yaani liwalo na liwe, lakini huo mchezo anataka kucheza. Baadaye inakuja ndinga, ndani yake kuna jamaa ambaye amevaa maski, yani haonekani hata jino. Mwamba anazama kwenye gari, anajikuta yuko kitandani, eneo ambalo yeye pia halifahamu. Tena wakiwa wako na namba vifuani mwao. Mara wanaingia watu wakiwa wamevalia maski usoni zenye maumbo tofauti tofauti ukilinganisha na card. Kulikuwa kuna duara, kulikuwa kuna umbo fulani kama pembe tatu, alafu kama na kuna mstatili pia ndani yake. So ilikuwa kitu kama hicho. Taa inazimwa na kila mmoja anaonyeshwa pale ambapo waliweza kutolewa au kule ambapo wameweza kutoka, na ilibidi wakaanza jaribio la kwanza. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anaonyeshwa kwamba wewe shida zako ni hivi na unataka upambane hivi ili mradi uweze kupata hizi pesa. Kwa kila mmoja akawa na akili kwamba mimi hapa nitacheza kwa sababu nataka nipate pesa. Walichukulia ni kitu simple hivi. Kwa hiyo mwanzoni waliona ni kawaida sana na wakapewa mpaka na dakika, zilikuwa dakika 5 tu. Walipoona watu wanaanza kuisha sasa ndo wakajua kumbe ili game liko serious, na wakaanza kupambania roho zao, maana wengi walishapoteza maisha. Baada ya game ya kwanza watu sasa wakaanza kuzidi kuwa na hofu na maisha yao, maana walikuwa hawako salama kabisa, hawakuwa na usalama kabisa mioyoni mwao. Ilikuwa ni game tu ya utangulizi, sio kwamba ndo wameanza kazi hapo moja kwa moja. Ni game tu ya utangulizi kwamba game iko hivi, maisha yatakuwa hivi na mshindi atapata kiasi hichi. Kwa hiyo walikuwa wameweka kitu kama hicho. Ili waweze kurudi mchezoni sasa, tajiri akaanza kupanga manoti akiamini kwamba watafanya tu kile ambacho wao wanataka wao wafanye. Na kweli baada ya kila mmoja kukumbuka shida zake na shida ambazo zilimfanya aweze kufika eneo lile, bali walisema tu sisi tuko tayari na tutafanya, kwa hiyo watakuwa tayari. Baada ya pale jamaa akarudi uraiani. Anajaribu kuwaeleza polisi juu ya mambo yale, lakini wanashindwa kabisa kumsaidia na kumuelewa. Pembeni alikuwepo askari mmoja ambaye wote shida zao ziko pale pale. Baada ya kuwaza sana, mwishowe wote wakakubali kufanya maamuzi. Kwa hivyo walikuwa wanafanya hivyo kwa ajili ya maslahi yao, kwamba tutaenda kucheza mchezo tukiamini kwamba tutaweza kufanikiwa na tutapata kile ambacho tunakihitaji. Ili hali huku uraiani hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anaelewa au kuamini kwamba kuna vitu kama hivyo, kwamba eti kuna sehemu kuna tajiri anafanya hivi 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 au kuna watu wanafanya mchezo huu. Watu walikuwa hawaamini kabisa kwa sababu haijawahi kuwa trending na ilikuwa ni jambo la siri kabisa. Wamerudishwa kisiwani sasa. Huku tajiri aliweka donge nono la pesa kwa mshindi na atakayeshindwa basi anauawa hapo hapo. Sasa ikabidi wawe na timu tofauti tofauti, kwa hiyo wakajigawa na kuweka mazoea. Kuna binti hapa, huyu aliwahi kuvamiana na huyu mwamba airport, lakini huyu binti ukimwangalia vizuri unaona kabisa ni dhaifu, azi ni mjamzito hivi. Sasa akawa anachunguza jambo fulani hivi, japo hakuwa na ushahidi ambao yeye aliweza kupata, lakini pia hakuwa na matumaini kabisa ya ushindi. Yani aliona kabisa mimi hapa nimekuja kwenye kifo changu, lakini nitapambana kwa kadri itakavyowezekana. So lakini pia hapa kuna huyu kijana hapa, yani yeye huu mchezo anauelewa vizuri sana toka yuko mdogo, lakini hakuwa muwazi kabisa kwa wengine. Yani hakutaka wengine wajue, kama vile alikuwa anatamani yeye mwenyewe apate zile pesa, yani tamaa ilimuingia.
Wale jamaa wakawatengenezea maumbo fulani, vile ni jaribio la pili. Wakawatengenezea maumbo fulani vitu tofauti tofauti, kisha wakapatiwa wachague mlango wa umbo gani watapita kwa kila mmoja. Wale ambao walishindwa kufanya vile, kifo ndo kilifuata. Tena alikuja jamaa mwenye maski na aliwamaliza wote. Ise jamaa na roho mbaya sipata kuona. Huku pesa bado zinaendelea kumiminika na kila mmoja anafanya tukio kwa mwenzie ili mradi tu aweze kupata pesa. Humu ndani kuna daktari ambaye aliitwa aweze kumhudumia mgonjwa fulani hivi, na baada ya pale akarudishwa. Lakini yule daktari akawa ni kama vile kila siku zinavyozidi kwenda anaweza kwenda kumwangalia mgonjwa kule, mwingine akaendelea. Akawa anatamani sana wale watu ambao wanaenda kukaa nao pale wakiwa wanamhudumia mgonjwa, wao wanamwambia siri gani iko katika michezo ambayo inafuata, yani aweze kuweza kuichanganua vizuri ili mradi yeye ageuke kuwa mshindi pale. Hapa juu kuna huyu mzee hapa ambaye yeye ni mshiriki, lakini pia alikuwa makini sana kutazama. Kabla ya mchezo wa tatu ilibidi waunde timu ya watu 10 10. Kwa hiyo walifanya hivyo. Na game ya muda huo ilikuwa ni kuvuta kamba. Ukishinda basi unaondoka na zile pesa, lakini ukishindwa unafariki hapo hapo, yani hakuna muda wa kupoteza kwa sababu chini kulikuwa ni parefu kweli kweli. Kwa hiyo ukishavuta ile kamba ukiweza kuteleza ukianguka chini ni umekufa, hamna mtu anayekugusa, na ukifika chini hujafa basi unamalizwa na bunduki. Watu walijaribu sana kufanya vile kila liwezekanalo, lakini mwisho wa siku washindi wakawa timu ya mzee hapa. Baadaye wako zao camp wamekaa wanajadili mambo fulani hivi. Huku daktari alikuwa akimhudumia mgonjwa, lakini alitaka aelezewe ni game gani inafuata ili mradi aweze kujipanga. Walinzi waligoma kumuelezea, hivyo akaamua akimbie zake. Lakini mwisho wa siku anaishia kuuawa kwa papara zake, yani papara zake ndizo zilizoweza kumponza. Huyu jamaa wa maski hakuwa na huruma kabisa, yani alikuwa tayari kufanya kila kitu. Huyu mshikaji anaamua kufanya uchunguzi na kugundua kwamba kaka yake ambaye alipotea miaka fulani iliyopita ndio aliwahi kuwa mshindi wa gemu hili. Kwa hiyo alikuwa anamtafuta sana kaka yake na alitamani sana kupata ukweli juu ya maisha ambayo kaka yake aliweza kuishi tangu aweze kupotea na hakuwahi kuonana naye toka kipindi ambacho yeye yuko mdogo. Hiyo ndio reason ya yeye kuwa askari. Huyu tukimwangalia vizuri tunakumbuka ni yule askari ambaye alikutana na jamaa kule wakati anatoa taarifa, ndio yeye. Kwa hiyo akawa anafanya uchunguzi kuweza kupata huo ushahidi juu ya swala hilo. Upande wa Bwana Kamari sasa, mchezo unaofuata ni kutumia gololi. Yaani unapewa nyingi halafu ulenge kitu fulani, zikiisha unakufa. Ila ukiweza kusave unabaki hai. Ni kwa dakika 30 tu mchezo ukaanza. Na mchezo ukachezwa vizuri, lakini haikuwa bahati kwa mwamba. Mzee akaona ajitoe yeye kafara kwa ajili ya bwana mdogo ili aweze kushinda. Mzee alimshukuru sana kwa kuwa karibu naye kwa muda wote. Huku sasa huyu jamaa naye kwa roho yake mbaya alisababisha Ali kuuawa. Watu walizidi kuisha, lakini pesa ndo zinazidi kuongezwa, akiamini kuwa hapata kuwa na mtu yoyote ambaye atakataa kucheza mchezo huo. Sasa game ya 4 wanaingia ndani, wanashangaa kumkuta mtu ambaye hao hawakumtarajia, walidhani kwamba ameshafariki. Simu inapigwa na uongozi kuwa kuna party muhimu sana, yani mask party. Alafu ni matajiri wamejazana madhahabu nini, wanakunywa mvinyo huku wakitazama mchezo. Wamebaki wachezaji 16 tu katika game. Ilibidi wachague vest kwa namba ili mchezo unaofuata kila mtu apambane na hali yake. Kisha jamaa akakaa zake kwenye maiki na kutoa maelekezo fulani hivi. Alikuwa ni yule askari. Aliwaweka wazi wenzie kwamba matajiri wana lengo la kuwatoa kafara wote na akajitahidi kukusanya hadi ushahidi. Lakini si bahati hakufanikiwa kufanikisha lengo na kujikuta anapoteza maisha. Na hivi ni baada ya kugundua siri nzito kuwa kaka yake ambaye alipotea mwaka 2015 baada ya kushinda, kumbe alianza kazi hii ya mauaji. Yaani bro aliomba sana mdogo wake aache upelelezi na aungane naye, lakini ilikuwa ngumu sana kumshawishi. Turudi mchezoni sasa, huko kwenye daraja kila mtu yuko busy kupigania uhai wake pamoja na pesa ili wabadili maisha yao. Hivyo bila kupoteza muda, basi maamuzi ya haraka ikabidi yafanywe. Watu wakajitoa kafara ili mradi wengine waweze kupata, kwa sababu waliamini kabisa hawawezi wakafanikiwa hata kama iweje. Wanafanikiwa watu watatu tu katika wale watu 16 ambao waliweza kufanikiwa mara ya kwanza. Huyu binti alikuwa na hali mbaya sana na aliamini hatoboi, maana alivuja damu nyingi sana. Tukumbuke kwamba huyu binti aliingia humu ndani akiwa ni mjamzito. Yeye mwenyewe hatujui madhila gani ambayo iliweza kumkuta huko nyuma mpaka ikapelekea yeye kuingia hapo akiwa ni mjamzito, na aliamini kabisa mara ya kwanza baada ya game watu wengine waliamini hatorudi, lakini baada ya kurudi ni kwamba alikuwa na shida na hizo pesa kwa muda mrefu kweli kweli. So kabla ya mchezo ule waliwekwa pamoja ili mradi kuweza kupata chakula cha usiku, I mean dinner. Kisha baada ya kumaliza game ilibidi iendelee, ila na watu wawili tu na sio watatu. Kwa hiyo ilibidi mmoja wapo pale aweze kupunguzwa. Yule binti alikuwa na hali mbaya sana. Mwamba akaenda kuomba msaada. Anarudi anamkuta jamaa kashammaliza binti kitambo sana, tena bila ya huruma. Sasa mchezo umebaki kwa watu wawili ambaye ni namba 218 na namba 456. Hawa ni marafiki wa utotoni na ilibidi wachague nani atacheza kama yatima na nani atakuwa kama tajiri. 456 yakaona achague kujilinda na mtanange ukaanza. Yaani ulikuwa ni mkanyagano, walipigana sana na 218 alichakazwa vibaya sana, japokuwa 456 hakutaka kumuua yule jamaa kwa sababu alikuwa ni rafiki yake wa utotoni. Na yule jamaa akaona tu ili mradi tu rafiki yake aweze kupata, basi akaona ajiue tu yeye mwenyewe.
Huku akidai kwamba rafiki yake huyo hakuwahi kuwa mbaya kwake hata mara moja na alimpa maelekezo juu ya mambo fulani hivi. Player namba 456 anaibuka kuwa mshindi na baadaye anapata nafasi ya kuongea na Bwana Mask na kumuuliza kwa nini huwa mnafanya hivi, kwa nini mnaua watu au kwa nini huwa mnawafanyia watu kwa namna hii, watu ambao hawajiwezi. Jamaa anamwambia kwamba hii mambo kaa nayo mbali, umekuwa mshindi, nenda kaendelee na maisha yako, hayo yaliyopita imepita, fanya kama vile unayasahau hivi. Jamaa anarudi na ushindi nyumbani, lakini anaamua pesa yote aliyoipata kumpatia mama yake, ila inakuwa tofauti mno kwa upande wake, maana baada ya kufika nyumbani tu anakutana na mambo mengine tofauti na aliyotegemea. Jamaa anamkuta mama yake amefariki akiwa ndani, tena inaonekana ni muda mrefu kidogo. Jamaa hakuamini, alilia sana. Baada ya mwaka mmoja kupita, bado jamaa licha ya kuwa na ushindi, lakini alikuwa ni mchafu mno. Anapata kadi ikimpa maelekezo. Haraka anafika eneo husika na anastaajabu kumuona mshiriki namba 001 akiwa yuko hai. Hapo ndio anafahamu kuwa huyu mzee ndiye alikuwa mmiliki wa huu mchezo na alihusika kwa kiasi kikubwa sana. Sio tu kwamba alifariki kwenye game, bali alitaka awaongoze walinzi kuelekea game nzito za mwisho zile. Sio hivyo tu, player namba 001 ndiye mshiriki pekee aliyekuwa akicheza kwenye game nyingi kwa miaka tofauti tofauti. Maana player namba 001 alianzisha huo mchezo akiamini kwamba hakuna mwingine ambaye angeweza kuweka competition naye. Yani aliamua kuja na kitu cha tofauti. Lakini pia alikuwa anacheza yeye pia kwa upande wake baada ya kugundua kwamba ana kansa. Kwa hiyo aliamua naye pia acheze tu pamoja nao, kama akifa afya katikati ya mchezo, lakini vipi. Ila kwa kweli ndio alikuwa the owner of the game, kwake ilikuwa hakuna jambo lolote baya ambalo lilikuwa linaweza kumkuta kwa sababu walinzi walikuwa wanamlinda sana yeye. Player namba 001 pia alimueleza jamaa kila kitu, kisha akampa changamoto moja kuwa kuna mzee mmoja anapigwa sana na baridi hapo chini, na kama akitaka kujua kwa nini aliwekwa katika game hiyo basi amsaidie yule mzee kabla ya dakika 5. Kwa moyo wake mzuri akakubali kufanya hivi, lakini kabla ya kuanza tu player namba 001 anapoteza maisha na akashindwa kupata ukweli kabisa juu ya ile game, kwa nini wanafanya hivi na mambo mengine. Kwa alimdodosea tu, lakini hakumchimbia kumuelezea ni kwa nini wao wanafanya haya mambo. Jamaa anaona zile pesa alizopata basi akagawane tu na wanafamilia ambao waliweza kupoteza wapendwa wao katika michezo hiyo. Kwa hiyo pesa nyingi ambayo aliweza kuipata, akafika zake airport kwa lengo la kuonana na binti yake, lakini anajikuta anaingilia jambo fulani ambalo yeye mwenyewe alishindwa kabisa kuliongelea. Anasogea na kumpokonya kadi kijana fulani na kumkanya asiende na asikubali kufanya mambo ambayo wao watamwambia afanye. Mwamba badala ya kwenda airport kumwona binti yake, anaghairi safari na kwa ajili ya kwenda kutetea wanyonge wasije kupoteza maisha kama jinsi ambavyo wale wengine waliweza kuyapoteza maisha yao. Kwa hiyo akawapigia simu na kueleza kuwa anarudi kwenye mchezo, na safari hii watajuta kwa nini amerudi ndani ya mchezo huo, sababu wanataka kujua wao ni kina nani na kwa nini wanafanya unyama huu kwa watu na kwa nini wanawafanyia watu dhaifu tu na sio matajiri. So kinachopata hapo ni balaa kweli kweli. Season 2 is out now. Tunaenda kuliangalia ili season 1 tayari tushalimaliza hapo. Season 2 tutakuja kulifanyia recap. Mimi sina la ziada. Hii ni Dani Movie Recap. Again, it is Recap Queen. Till next time. Bye.